Mwanangu vipi Pasco? Oya vipi ndugu yangu? Oya mwanao hapa Alex. Mwana wa Bakibenja yule. Alex Busele na umenisahau?
Alex Buse, backbencher, nunda wa shule.
Eh. Sasa ndio na umenisahau wewe. Eh, wewe umesahau mimi wewe? Mwana wa Bakibenja eh?
God have mercy upon us.
Oya jamani, wewe
Unaendeleaje ndugu yangu? Eh, ndio mimi ndugu yangu. Kazi yako ndio ndugu yangu.
Eh bwana.
Huyu mwanangu wewe mzee wa mathematics, mambo ya density yanaendeleaje?
Eh,
Ndugu yangu unataabika sana. Hebu sikia. Wewe upasi kukaa hivyo, hebu chukua kwanza utanicheki. Eh, wewe ni cheki hapo.
na mimi nakuwa kama wewe.
Wewe ni cheki sana nakupa mipango. Kupe siri ujue watu unaishije wewe.
God have mercy upon us.
Wewe unataabika juani hivi kaka.
A few moments later.
Na karibu sana ndugu yangu.
Asanteni sana.
Jisikie uko nyumbani.
Eh. Ndugu yangu Pasco.
Alex,
Karibu bwana.
Karibu sana, chochote utakachojisikia kuwa free.
kwa kweli asante shemeji.
Yeah,
Eh.
Mimi kilichonileta ndugu yangu Alex sio mkaaji sana.
Ndio.
Kama ulivyoniambia nikupigie simu unielekeze namna ya kuwa tajiri. Ulisema hupendezwi na mimi niliyekuwa tio darasani kwenu kuwa na maisha ya kuuza maji.
Eh.
God have mercy upon us.
Pale utapata hela, utapata maisha, utapata kila kitu unachotaka.
Ndio.
Ila ni wewe kuwa na kifua kuweza kuyabeba mambo.
Basi nipeni haraka haraka hayo mambo yenu ni na mimi nimiliki gari.
Basi hamna shida. Kifua unacho?
God have mercy upon
Mume wangu subiri kwanza.
Si hapa.
us.
Subiri kwanza mume wangu.
Ah, wewe kila kitu utakijua.
Fanyeje?
Kifua tu unacho?
Cha kuweza kukaa na vitu moyoni.
Kifua. Ah, hebu mrudishe ndani. Anakuja kufanya nini huko?
Wewe unafuata nini huku sebuleni?
Hujampa chakula.
Nimempa chakula amekunywa damu glasi tatu. Hapo itajaje hapo jeuri jeuri.
Sasa kama damu ushakunywa anakuja kufanya nini tena kunasumbua watu? Kwa hiyo sawa, haya mambo madogo madogo tuachana nao, usizingatie sana. Sawa ndugu yangu Pasco. Unajua mambo ya kutajirika yana mambo mengi. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi lazima uwe na kaba.
God have mercy upon us.
Ah, Pasco. Sasa ukweli ataweza kulala na nyoka huko? Kama vitu vidogo vidogo hivi kwa vinamtisha hivi.
Mimi nazimia kabisa hizi.
Ndugu yangu Pasco, roho yako nyepesi sana ndugu yangu.
Yaani mnaona tu watu wanapopita barabarani wana drive, wanafanyaje, wana maisha mazuri, majumba mazuri, magari mazuri, mnayatamani jamani.
Eh? Anaona tuna enjoy kabisa.
Jamani. Unatakiwa kuwa na moyo.
Shemeji. Alex.
Eh, vipi ndugu yangu?
Mimi sitaki utajiri bwana.
Utaki utajiri?
Kwa nini sasa?
Kwa utamlazimisha mtu kuwa tajiri?
Njoo. Njoo kwanza hapa bwana, njoo.
Ah, huyu ataendelea sana kutaabika huyu. Wewe Pasco.